Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunamshukuru Mungu kwa yote ambaye anazidi kutujalia katika maisha yetu, kwa ulinzi na kwa mambo mengi. Mungu anatuepusha kwa vitu vingi, maana vita ni vingi, lakini bado Mungu anatutetea, lakini bado Mungu anatupigania. Tusichoke kusali, tusichoke kuomba, tusichoke kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Ni yeye atatenda. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka Injili ya Yohane sura ya 15, tasoma mstari wa 18 hadi 27. Kama ulimwengu ukiwachukia ninyi, kumbukeni kwamba umenichukia mimi kabla ya kuwachukia nyinyi. Kama mungalikuwa watu wa ulimwengu, ulimwengu ungaliwapenda nyinyi kama watu wake. Lakini kwa vile nyinyi si wa ulimwengu, ila mimi nimewachagueni kutoka ulimwenguni, kwa sababu hiyo ulimwengu unawachukieni. Kumbukeni niliyowaambieni, mtumishi si mkuu kuliko bwana wake. Ikiwa wamenitesa mimi, watawatesa na nyinyi pia. Kama wameshika neno langu, watalishika na lenu pia. Lakini hayo yote watawatendeeni nyinyi kwa sababu ya jina langu, kwani hawamjui yeye aliyenituma. Kama nisingalikuja na kusema nao, wasingalikuwa na hatia. Lakini sasa hawawezi kujitetea kwamba hawana dhambi. Anayenichukia mimi, anamchukia na Baba yangu pia. Kama nisingalifanya kwao mambo ambayo hakuna mtu mwingine amekwisha yafanya, wasingalikuwa na hatia. Lakini sasa wameona niliyoyafanya, wakanichukia mimi, wakamchukia na Baba yangu pia. Ndiyo maana yale yaliyoandikwa katika sheria yao ni kweli, wamenichukia bure. Atakapokuja huyo msaidizi nitakayemtuma kwenu kutoka kwa Baba, huyo Roho wa ukweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia mimi. Nanyi pia mtanishuhudia, kwa kuwa mmekuwa nami tangu mwanzo.
Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Lakini kwa vile nyinyi si wa ulimwengu, ila mimi nimewachagueni kutoka ulimwenguni, kwa sababu hiyo ulimwengu unawachukieni. Lakini kwa vile nyinyi si wa ulimwengu, ila mimi nimewachagueni kutoka ulimwenguni, kwa sababu hiyo ulimwengu unawachukieni. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi unasikia mtu akisema au tukisema, Father, kweli mimi wananichukia tu bure. Hakuna kitu kibaya nimewafanyia. Kwanza nimewasaidia sana. Unasema kwanza nimewasaidia sana. Umewasaidia kwa njia nyingi, lakini bado wanakuchukia. Ulitarajia vile umewasaidia wasikuchukie. Wakupende, waongee vizuri kukuhusu, lakini umekutana na tofauti. Wanakuchukia, hawataki kukusikia, wanakuongelelea mbaya, hawakutakii chochote kizuri katika mikono yako. Unapata ni watu wako wa karibu. Kumbukeni stori ya Yosefu. Ndugu zake walimchukia. Ndugu zake.
Ndugu zake walimchukia. Watu ambao yeye hawatakii mabaya, lakini tayari wanamchukia kwa sababu ya yale ambayo Mungu anatenda katika mikono yake. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo ametupa jawabu. Kwa hivyo tusilalamike kwamba ulimwengu umetuchukia. Ni kwa sababu tumechaguliwa kutoka kwenye ulimwengu na tunaishi maisha tofauti. Tunaishi maisha tofauti. Maisha tofauti kulingana na huyu aliyetuita. Tukifuata njia, mienendo ya huyu aliyetuita. Kwa hivyo tunaishi maisha ya utofauti. Ndio maana ulimwengu unatuchukia. Ndio maana ulimwengu hautaki kusikia kukuhusu wewe. Ndio maana ulimwengu hutaki kutusikia.
Kristo anatuambia siku ya leo kwamba kama ulimwengu ukiwachukia nyinyi, kumbukeni kwamba umenichukia mimi kabla ya kuwachukia nyinyi. Unaona na kusikia jinsi watu wanavyokunja uso wakisikia mambo ya Kristo. Hawataki kusikia mambo ya nani? Ya Kristo. Kumbe walishaanza kumchukia nani? Kristo. Walishaanza kumchukia nani? Kristo. Kwa sababu Kristo amekuja kuokoa ulimwengu, yeye si wa ulimwengu huu. Yeye amekuja tu kuokoa ulimwengu. Kama mngalikuwa watu ulimwengu huu, ulimwengu ungaliwapenda nyinyi kama watu wake. Lakini sisi sio watu wa ulimwengu huu. Ndio maana maisha yetu ni tofauti. Maisha yetu ni tofauti. Maisha yetu ni tofauti na tumeitwa au tumechaguliwa kitofauti. Mungu ametuchagua na tunafuata maisha ya huyu aliyetuchagua. Kumbukeni niliyowaambieni, mtumishi si mkuu kuliko bwana wake. Ikiwa wamenitesa mimi, watawatesa na nyinyi pia. Kama wameshika neno langu, watalishika na lenu pia. Yaani walichomfanyia Kristo, nasi pia tutafanyiwa.
Walichomfanyia Kristo nasi pia tutafanyiwa. Walikataa neno lake, walimtesa, walimsulubisha, walimfanya nini? Nasi ambao tumechaguliwa tutapitia hayo pia. Mateso, chuki, dhuluma, hii yote tutafanyiwa. Lakini haya yote watawatendeeni nyinyi kwa sababu ya jina langu, kwani hawamjui yeye aliyenituma. Hawamjui Mungu. Hawamjui Mungu. Lakini kama nisingalikuja na kusema nao, wasingalikuwa na hatia. Lakini sasa hawawezi kujitetea kwamba hawana dhambi. Kristo alisema nao. Kwa kuwa alisema nao, wako na hatia ya kukataa kusikiliza neno la Mungu. Wako na hatia ya kumchukia kwa kuambia ukweli. Wako na nini? Hatia. Wako na hatia. Anayenichukia mimi anamchukia na Baba yangu pia, kwa sababu Baba ndiye aliyemtuma. Na pia wanaotuchukia sisi wanamchukia na Kristo pia, kwa sababu Kristo ndiye ametutuma, yeye ndiye ametuchagua kutoka kwenye ulimwengu. Ulimwengu. Kwa kutuchukia sisi, unachukia pia nani? Kristo. Kama nisingalifanya kwao mambo ambayo hakuna mtu mwingine amekwisha yafanya, wasingalikuwa na hatia. Lakini sasa wameona niliyoyafanya, wakanichukia mimi, wakamchukia na Baba yangu pia. Yaani Kristo anasema ametenda miujiza kati yao, ila wameendelea kumchukia. Watu wameona miujiza ya Kristo, lakini wamemchukia tu bado. Sio yeye tu, bali na Baba yake.
Ndiyo maana yale yaliyoandikwa katika sheria yao ni kweli, wamenichukia bure. Wamechukia Kristo bure. Tuombe tu Mungu atusaidie. Mungu atusaidie tupate courage ya kuendelea mbele vizuri, hata watu wakituchukia tujue haijaanza na sisi, walimchukia tena Kristo. Ila tuendelee kumshuhudia nani? Kristo. Maana Roho Mtakatifu ashaachiliwa, tutumiwa Roho Mtakatifu. Atatusaidia kumshuhudia nani? Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu tunasema ni asante kwa wakati huu na kwa baraka ambazo umetujalia na kwa ulinzi ambao unazidi kutujalia katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee Mwenyezi Mungu, tumekuwa tukikutana na chuki, tukichukiwa na tunaanza kujiuliza mbona. Siku ya leo umetufundisha, tumejua mbona chuki iko. Tunaomba Mungu utusaidie. Hata ulimwengu ukituchukia, hata ulimwengu ukituchukia na kutufanyia mambo mabaya, tusiache kufanya kazi yako. Tuendelee kufanya kazi yako, tuendelee kukutukuza, tuendelee kukutumainia, tuendelee kushuhudia katika ulimwengu mzima. Chuki za watu wa ulimwengu kwetu isije ikaturudisha nyuma hata kidogo. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema juu ya maisha yetu. Tusichoke kufanya kazi yako. Kutana na mahitaji yetu, tupe ulinzi, tulinde tusiangamie Mungu. Tulinde tusiangamie. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelee kutuombea. Na Mama Bikira Maria na pia endelee kutuombea kwa mwana Yesu Kristo, tupate nguvu ya kuendelea kufanya kazi yake. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.